Vilio, simanzi, majonzi vimetawala wakati wa tukio la kuagwa kwa mili takriban 20 ya watu waliopoteza maisha wakigombania kukanyaga mafuta katika tamasha lililoongozwa na Mtume Boniface Mwamposa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Shughuli hiyo imeongozwa na viongozi wa serikali ya mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa na mamia wakazi wa mkoa wa Arusha. Kama una kumbukumbu nzuri, mtazamaji wa Umoja TV, siku ya Jumamosi ya Februari 1 mwaka huu kuliripotiwa taarifa ya vifo vya watu takriban 20 na wengine zaidi ya 10 kujeruhiwa katika tukio la kugombania kukanyaga mafuta wakati wa tamasha la Injili lililoongozwa na Boniface Mwamposa. Mpaka hivi sasa serikali ya Tanzania kupitia kwa waziri wake anayehusika na mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene ni kwamba Mwamposa anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na wenzake 7 kufuatia tukio hilo. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kupata update mbalimbali, story mbalimbali pindi tu ambapo zinakuwa zimetokea. Mwenyezi Mungu alitoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Kigagula Esau Gori.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.